Wanakunja sura. Acha wafanya biashara wenzio wakunje sura, ila wateja wafunguke kwa jina la Yesu. Mpaka wengine wewe wanatamani kwamba kabla hajaja tuwekepo biashara yetu hapa, anawekaga hapa, mpaka wataanza kukuchongelea. Bwana asifiwe. Lakini hata kama wangeinuka, neno la Bwana sema alibadilishiwa ujira zaidi ya mara 10, lakini ndipo alizidi kupanda, ndipo alizidi kuinuka, kwa sababu mali yote ya Labani ilitiwa kwenye mikono ya mtu wa Mungu. Halafu anasema niliona katika maono mabeberu yenye malaka malaka. Nacheza na Mungu eti. Mpaka inafika mahali Labani anasema sasa mali zetu sasa zinaisha zote. Akajaribu kumbadilishia mshahara, akamwambia kila atakayezaliwa wa mabaka mabaka ndio atakuwa mshahara wako. Ndipo kundi lote la mbuzi wakazaliwa mabaka mabaka. Sema yuko Mungu aliye hai, akiamua kusimama upande wa mtu hakuna sauti itakayotoka ya mwanadamu au shetani. Sijui kama unanielewa vizuri. Akajaribu kumbadilishia, akasema sasa watakaozaliwa wa mistari mistari wa pundamilia. Unajua kwenye kundi la mbuzi weusi au weupe kuzaliwa pundamilia, kwani ni pundamilia hao sio mchezo.